Tunajiweka wakfu kwa sababu ya neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie. Tunaomba usikivu. Tunaomba utulivu kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa sababu ya kipawa cha hekima, maarifa na ufahamu kitakachokwenda kusuluka kila ufahamu wetu. Asante kwa sababu tutakaposikia tutayapokea mausia yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Asante praise team, Mungu awabariki. Mwana kondoo ameshinda. Sema tena, mwana kondoo ameshinda. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kama umekaa karibu na mtu mwambie shalom. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni nzuri, sema amen. Na tuna furaha kwamba tuko tena kwenye uwepo huu. Mungu awabariki kwa kufika. Wiki inakimbia, leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tukamaliza, na Jumatatu tutaondoka. Ila naamini tutapata wakati mwingine, Mungu akitujalia tutaonana tena. Kama unasema amina basi sema nzuri. Tunazungumza habari za siku za mwisho. Niliwaambia juzi, nafikiri jana sikusema hiyo, lakini tuna sikukuu saba zile za Israeli. Nilitangulia kukuambia sikukuu ya kwanza Pasaka, sikukuu ya pili mkate usio na chachu, sikukuu ya tatu ni ya malimbuko au mzaliwa wa kwanza, sikukuu ya nne ni sikukuu ya Pentecost, sikukuu ya tano ni sikukuu ya matarumbeta, siku ambayo Israeli wameingia Kanaani, sikukuu ya sita ni sikukuu ya upatanisho, ambapo sio kwa kanisa, itakuwa ni upatanisho kwa ajili ya taifa la Israeli. Kanisa litakuwa limeshaondoka kwenye kipindi hicho. Na sikukuu ya saba ni sikukuu ya vibanda. Vibanda. Kwa hiyo sikukuu saba ambazo zimeandikwa katika Mambo ya Lawi 23, unaweza kusoma hizi sikukuu. Najua katika asili yetu kama Wakristo hatuzisherekei zote, ila tunazisherekea baadhi. Inaweza kawa tunasherekea Pasaka, wakati mwingine tunasherekea Pentekoste. Amen. Lakini hizi zingine inakuwa kama hatuzijui na wala hatujawahi kujua umuhimu wake. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ila tunasherehekea Pasaka kwa ukumbusho tu kwamba Yesu alikufa, ila hatutoi dhabihu ya sadaka ya Pasaka, ila tunashiriki meza ya Bwana kama Pasaka kila wakati tukutanikapo. Haleluya. Meza ya Bwana ni mmojawapo ya Pasaka tunaposhiriki. Amen. Sema amen, amen. Siku yote unaposhiriki tu mkate na divai ile, ujue kwamba unashiriki Pasaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunasherehekea Pasaka na tunasherehekea mkate usio na chachu, tunasherehekea wakati wa shirika wa meza ya Bwana kila wakati, lakini kama sikukuu, makanisa mengi hawajui kwamba kuna sikukuu inaitwa mkate usio na chachu ambayo iko pia moja na Pasaka. Amen. Na sikukuu ya tatu ni sikukuu ya Waisraeli walipovuka bahari na Yesu ndipo alipofufuka, tunaita sikukuu ya malimbuko. Yesu ndio malimbuko ya hao waliolala mauti na ndiye aliyetoka wa kwanza. Amen. Sawa sawa, eh? Na Waisraeli walitoka kwenye bahari wakaitwa wazaliwa wa kwanza wa Mungu kwa mataifa. Pentekoste ni sikukuu ya sheria ya Torati iliposhuka na watu 3,000 walikufa siku hiyo, na siku hiyo hiyo Pentekoste ikatimia baada ya Yesu kupaa. Siku ile ile ya 50 Roho Mtakatifu akashuka pasipo sheria ya mawe, ila alikuja akaliandika neno ndani yetu kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia 31:31. Amen. Aliposema nitafanya agano jipya na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli katika siku hizo, asema Bwana wa majeshi, na agano hilo nitakaloagana nao halitakuwa kama nililoagana na baba zao waliponiacha nami nikawaacha, ili sintaachana nao na dhambi zao sintazikumbuka kabisa, maana nitaliandika neno langu ndani ya mioyo yao, wala hawatafundishana kwamba kila mmoja amjue Bwana, maana wote watanijua.
Sasa hilo agano ni Holy Spirit akishaingia ndani yako anakuwa mwalimu wa kweli. Amen. Sema amen. Na ndio maana niliwaambia jana kuna umuhimu kila mtu apate kujazwa Roho Mtakatifu. Huwezi kujazwa Roho Mtakatifu ukabaki maisha ya dhambi. Huwezi. Roho Mtakatifu anapokuja kwanza anakubadilisha, anakufanya mtu mwingine. Amen. Alafu cha pili anakufundisha. Ukisoma Biblia inakuwa kama unakunywa Coca-Cola wakati wa jua kali. Unasikia inavyokuburudisha. Amen. Lakini kama Roho hayupo ndani, unaiona Biblia ni kavu kabisa. Yaani hata usingizi unakuja. Na kati hauna Roho, hata wakati mwingine injili inapopigwa unasikia usingizi hata kanisani. Maana Roho hayupo ndani yako. Roho akiwa ndani yako anasikia furaha wakati neno linapozungumzwa, maana na yeye anapitia lile neno linalohubiriwa kwa ndani, anakufundisha kwa sauti ya ndani. Haleluya. Sema amen, amen. Pia Roho Mtakatifu anatufungulia maandiko na kututhibitishia habari za Kristo na kuturithisha habari zilizofanyika za Kristo kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunafanyika warithi wa ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye. Haleluya. Na pia Roho Mtakatifu kazi yake anatupa vipawa na karama na nguvu ambazo zinaenda kufanya kazi na sisi, sio tu kwa ajili ya kuombea wagonjwa peke yake, lakini hata kwenye biashara na kilimo. Haleluya. Kuna watu katika maandiko matakatifu, Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao aliwapa hekima, roho wa hekima na ufahamu katika kazi za ujuzi wa kila aina na ubunifu wa shughuli zote za kazi za mikono. Amen. Kwa hiyo ukimpata Roho ni mwalimu mzuri, atakupa vipawa vya kugundua mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa duniani pasipo Roho Mtakatifu utaishi kama mtu kipofu na kiziwi, hawezi sikia wala hawezi kuona. Kwa hiyo kumuongoza hata kwa njia ya kusikia hawezi, kumuongoza hata kwa njia ya kuona hawezi. Sasa mtu wa namna hiyo ni mgumu sana. Bwana asifiwe. Kwa Pentekoste ni sikukuu Holy Spirit alishuka na akaweka vipawa ndani ya kanisa, na yeye ndiye pekee aliyebaki sahihi kuliongoza kanisa, na sio kuliingiza kanisa jangwani, ni kulitoa kanisa katika mahangaiko na kuwarithisha karama na vipawa na nguvu za Mungu. Haleluya. Yeye Roho Mtakatifu sio nguvu ya Mungu, lakini amekuja na zawadi, amekuja na vipawa, anaturithisha. Vitu vingine hatuhitaji kwenda kupiga simu fulani ya kuombee. Wewe mwenyewe tu, mtoto homa imepanda kitandani, unaweka mkono anafunguka. Sema amen, amen. Na nitamwomba Mungu awape hivyo vipawa, mtoke navyo hapa, mtembee navyo. Sio kila kitu wewe utafute mtu wa kukuombea, maana ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ni kwa ajili ya kila aliyeamini. Amen. Alafu pia Roho Mtakatifu ametupa vipawa vya kuongea kwa lugha. Neno kuongea kwa lugha watu wengine wanapinga, lakini ukiwa unaongea kwa lugha, Biblia inasema hujijenga nafsi yako, na sauti hiyo unayoongea hakuna asikiaye wala kuielewa, kwa sababu ni roho yako inaongea na Mungu. Amen. Ikiongea na Mungu maana yake hata watu wengine walio rohoni hawaelewi, ni Mungu peke yake atakusikia. Bwana asifiwe. Sema amen. Na wakati mwingine ukiweza kunena kwa lugha kila wakati inakusaidia wewe, yule mtu wako ndani anaishi katika utakatifu zaidi, kwa sababu ameshaingia kwenye eneo ambalo kesho yake kwa asili ya mwili hajagundua, lakini kesho ameshaingia. Mungu ameshaitengeneza kesho yake. Sema amen, amen. Na kama kanisa tumepewa lugha, kanisa lina lugha, kila kabila lina lugha, na kanisa ni kabila. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako sisi ni kabila moja na tumepewa lugha moja, na lugha yetu ni lugha ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Siku moja baba yangu alinitembelea nyumbani kwangu Arusha. Akiwa nyumbani kwangu na mimi nilikuwa na wageni kutoka nchi ya Afrika Magharibi. Kulikuwa na mhubiri anaitwa Robert Humphrey Kofi. Nimemweka kwenye chumba kimoja hapa Robert, na baba yangu yuko kwenye chumba kinaangaliana na Robert, na mimi niko kwenye chumba kingine pembeni. Baba yangu mimi ni mtaalamu wa lugha, Anajua lugha nyingi duniani. Yeye ni profesa wa lugha. Hata alipokuja Tanzania alikuja kujifunza lugha. Akawa mwalimu wa Kiswahili hapa hapa Tanzania. Na akawa profesa wa Kiswahili. Na sisi wote katika familia yetu sisi ni watu wa lugha. Tunazijua lugha zaidi ya moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba akasikia yule mhubiri anaitwa Robert ambaye tulimwalika kwa kanisa ananena kwa lugha kule kwa chumba chake. Baba yangu sio Mkristo. Baba yangu ni wale Wayahudi ambao hawajaamini. Baba yangu akahangaika usiku. Hiyo lugha anaongea huyu Robert ni nini? Akafungua mlango akaenda kusikiliza kwenye mlango. Na ile jamaa lilikuwa linapiga raba karabobo kasa karaba baba. Baba anatafuta hiyo lugha imekaa kae wapi? Iko kwenye dictionary gani? Akaikosa. Ikabidi aje anigongee mlango. Akaniambia amka, huyu rafiki yako amepata kichaa. Anaongea maneno yasiyoeleweka. Nikashangaa amepataje kichaa na ni mhubiri. Nikasikiliza na mimi sauti, nikasikia anaonena kwa lugha. Nikamwambia baba, huyu bwana hajapata kichaa. Huyu jamaa anaongea na Mungu direct. Akaniambia hakuna lugha kama hiyo Mungu anaongeaga nayo. Nikamwambia wewe huwezi kuelewa kwa sababu wewe hujaamini. Kwa hiyo hii lugha huwezi kuifahamu wala huwezi kuitafasiri. Akaniambia wewe unaielewa? Nikamwambia yes, naielewa. Unaweza kaiongea? Nikamwambia naiongea ndio. Na unaweza kutafsiri? Nikasema ndio. Akaniambia tafsiri wewe anaongea nini? Nikainamisha kichwa nikasikiliza kwenye mlango. Sauti ya Mungu akaniambia mwambie baba yako binti yake Rachel, nina dada yangu ananifuata nyuma. Wakati huo ni profesa bado yuko kwenye shughuli zake za kilimo, lakini ameacha kilimo, amekuwa kipofu. Kwa hiyo kuna matatizo sisi kukaa na wanyama wanyama. Si unajua wazungu wanapenda wanyama wanyama. Sasa tunakuwa na wale mbwa. Mtoto anacheza na mbwa alafu mbwa anamlamba lamba, anamlamba lamba, na unaweka tu uso unalambwa na mbwa. Sasa sijui hiyo tabia ya wapi hiyo. Sasa mbwa kamlamba na macho, kumbe bakteria wadudu fulani wako kwenye mate ya mbwa, wakaingia kwenye macho wakampofusha. Ndivyo alivyosema madokta. Kwa hiyo Rachel akawa kipofu na ni msomi. Kwa hiyo dada yangu akawa anatembea na nini? Na fimbo. Mungu akaniambia mwambie baba kule Rachel alipo ameshafunguka macho na anatakiwa baba aelewe kwamba mimi ni Bwana Mungu wake, Mungu wa baba zake Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nikamwambia baba, Rachel ameshafunguka macho. Baba akaniambia Rachel hawezi kuona hata kidogo. Huyo sio Mungu. Nikamwambia ni Mungu, tupige simu. Akasema tupige, tukapiga simu. Sasa hakupokea Rachel, akapokea anti yangu anaitwa Lisa. Lisa alipopokea tukamuuliza, Lisa, how are you Lisa? Where's Rachel? Rachel yuko wapi? Akasema Rachel macho yamefunguka ghafla, yuko nje anakimbia kwa sababu macho yameanza kuona. Baba yangu akashtuka sana, akasema hapana, nyie ni wachawi nyie. Nikamwambia hakuna mchawi anafungua macho. Hamna, ni Mungu peke yake. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na Holy Spirit ni muhimu. Amen. Mwangalie, geukia jirani yako mwambie umejazwa Roho Mtakatifu. Angalia, usio ukiwa una roho ni sawa sana mwili pasipo roho. Amen. Imani isiyokuwa na Roho Mtakatifu ni sawa sawa na mauti unatembea nayo. Mauti sio, yani imani isiyokuwa na uzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na uwezo Holy Spirit ndani yetu, akae ndani yetu, tuweze kuyaishi maisha ya matakatifu na ya ushindi hapa duniani. Kwa hiyo sikukuu ya tano ni hiyo sikukuu ya matarumbeta. Amen. Haleluya. Sema amen, amen. Matarumbeta baragumu maana yake Israeli wameingia Kanaani. First time wameingia nchi ya ahadi. Na hiyo ndio niliwaambia haijatimizwa na Yesu kwa sababu bado parapanda haijalia. Lakini hizi sikukuu zingine zote Yesu amezitimiza. Alikufa Pasaka, alifanyika mkate usio na chachu, alifufuka siku ya tatu, na siku ya nne Holy Spirit alishuka. Amen. Sikukuu ya nne. Sikukuu ya tano aliingia Israeli Kanaani. Yesu hajaja bado. Na tunaitazamia sikukuu hiyo kwa hamu zote. Mgeuke mwenzako mwambie unafahamu Yesu anakuja? Na sikukuu baada ya kanisa kunyakuliwa ndio kunakuja sikukuu inaitwa upatanisho. Lakini upatanisho lazima iambatane na dhiki. Dhiki itaingia duniani wakati kanisa limenyakuliwa. Wahubiri wengine wanaamini kanisa litapita kwenye dhiki. Lakini mimi nikitofautisha kati ya sikukuu ya matarumbeta na upatanisho. Matarumbeta ni kanisa kuondoka. Haleluya.
Upatanisho ni kipindi cha miaka 7 yanapomalizika, Israeli anapokuwa katika vita na dunia nzima, Yesu atashuka katika mlima wa Mizeituni akikanyaga ule mlima. Haleluya! Na kila jicho litamwona. Kipindi hicho haji na mwaliko wa matarumbeta, anakuja kama simba kabisa, kama mfalme. Na Biblia inasema kila jicho litamwona. Akija kunyakua kanisa hakuna jicho litamwona. Ni wale watakaosikia tu parapanda pap, hawapo. Haleluya! Ile fumba na kufumbua hawapo. Hiyo ni siku ya kunyakuliwa kanisa. Lakini ile siku ya atakapoonekana katika akishuka katika ule mlima wa Mzeituni, Biblia inasema ataukanyaga ule mlima, na ule mlima utapasuka katikati, naye atamuua yule mpinga Kristo kwa pumzi ya kinywa chake, na yule nabii atamuua kwa pumzi ya kinywa chake, na kisha atamkamata Ibilisi na kumtupa gerezani kwa miaka 1000. Sasa hicho ni kipindi ambacho kanisa tutakuwa kwanza, ile dhiki kuu haitatukuta. Haleluya. Sema amen, amen. Ila tutakaribia sana kujua kwamba dhiki kuu inakaribia. Yaani unyakuo unakuja mahali ambapo ile harufu ya moshi utatufikia wa mahangaiko na masumbufu, mambo yatakayokuwa yameingia duniani yasiyo sawa sawa. Uovu utaongezeka sana kwa kiwango cha juu. Na wakati uovu unapanda kwa kiwango cha juu, ndipo wana wa Mungu nao watainuka kwa nguvu zaidi. Haleluya. Sema amen, amen. Injili itahubiriwa kwa nguvu zaidi, na ndio hapo ule mwisho utakapofika. Na kwenye kipindi hichi ninachokiangalia sasa hivi, injili inahubiriwa kwa namna zote. Yaani hii hapa tunayohubiri, mimi nahubiri pia pale. Vile zile kamera pale pia zinachukuliwa zinapelekwa kwenye mitandao. Haleluya. Watu kwenye mitandao sasa hivi wanafuatilia dunia nzima. Wanajua kuna fundisho linaendelea katika mji wa Sumbawanga pale Rukwa. Bwana asifiwe. Kila mmoja anatazamia ninachoenda kuzungumza sasa hivi, ninazungumza nini? Wako maelfu ya watu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo injili sahihi inaenda kwa kasi sana, inaenda kwa sababu ya kushindana na ufalme wa giza, nao unafanya kazi kwa nguvu sana dakika hii. Dakika hii ulimwengu mzima, kila kitu tunaweza tukakipata kwa urahisi. Kwa hiyo shetani naye anatumia nafasi hiyo hiyo aweze kushika watu wengi. Na ndio maana utakuta kwenye simu za kila mtu kuna password. Mwambie mwenzako, kwa nini kuna password? Ni kwa sababu tuna mambo ya siri humo ndani, mengine sio mazuri. Haleluya. Ukifunguliwa vitu vya watu walivyoviweka huko, unaweza ukaogopa, huyu ni mtoto wangu kweli au ni nani huyu? Nimeangalia, nyie mnafikiriaga mkifuta message zinafutika. Hazifutikagi. Usidanganywe, message inafutika. Nimeangalia jinsi watu wanavoumbuana kwenye watu wenye ndoa. Ana michepuko huko nje, alafu anafuta message, alafu anajua kwamba imeisha. Sasa siku hizi message inafunguliwa ndugu zangu, iliyofutwa hata kama ni ya miaka mingapi, alafu inasomeka kabisa. Ukiandika neno nakupenda na inakuja mbele zaidi. Hiyo ndio ya kwanza hiyo. Mwangalie mwenzako, mwambie haya, utayaona tu. Unajifanya umefuta. Yaani watu wanaumbuka kwenye ndoa, wanaumbuka mno. Wanaumbuka hasa tena vibaya mno. Anajua siri hii imeisha hiyo, nimefuta kwanza kuna password. Password zinafunguliwa ndugu zangu. Password zinafunguliwa. Na zilizofutwa zinaonekana wazi. Alafu kwa taarifa yako, hata simu kizima bado inafanya kazi. Na bado ukitembea nayo hujafungua inakupiga picha na inarekodi maneno unayoongea. Mnafikiri mnayo siri? Hamna siri. Hili ni bomu limetembea na wewe kwenye mkono. Ni bomu hili. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie una simu gani wewe? Mimi najua hapa tukianza kufungua simu hapa, hii ibada inavunjika hapa.
Watu watakimbia hapa, simu yangu imesha chaji pastor. Mwambie mwenzako shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunayo amani. Ulimwengu unaenda mbio sana, unaenda kasi mno kufikia mwisho. Teknoloji iliyoko leo duniani haikuwepo miaka 100 iliyopita, haikuwepo miaka 50 iliyopita. Zamani hawa wazee walipokuwa wakitafuta simu serikalini kule, kwanza kupata simu wewe kwenye nyumba yako sio kitu cha kawaida. Jamani, watu wa zamani mpo? Si mnakumbuka hata zamani mkiandikiana barua? Mnafanya nini? Mnachukua bahasha. Hawa watoto wa leo wanajua bahasha ni za kukusanyia sadaka tu. Hawajui ya kwamba bahasha ilikuwa ni kitu muhimu sana. Alafu unaenda posta unanunua stamp. Amen. Alafu unaitia mate kidogo, unaibandika, unaiandika address hapo juu, Dar es Salaam, sanduku la posta 812. Itaenda itafika baada ya miezi miwili. Majibu nayo yatarudi baada ya miezi miwili. Alafu ukipata barua, waulize tu wazee, wakipata barua yoyote, yeye ya mtoto wake au ya baba yake, wanaona raha sana. Yaani barua ilikuwa ni muujiza, sijaionaga. Mimi ninazo barua za zamani nilizoandikiwa na baba yangu, nilizoandikiwa na mama, nilizoandikiwa na mke wangu alikuwa ananiandikiaga I love you. Yani mpaka leo ziko. Zinanikumbusha nilipotoka. Lakini siku hizi hatujui hata kuandika barua. Ni ukweli au si ukweli? Jamani, kuna watu walikuwa wanajua kuandika barua. Hapo juu kwanza jina lake, alafu jinsi somo. Alafu tulikuwa tunajifunza kuandika miandiko mizuri, maana mchumba wako anaweza kukudharau kwenye mwandiko. Maana jinsi ya kumchumbia mtu lazima ujue kuandika barua vizuri. Utapata wapi mchumba na ujue kuandika? Itabidi umvizie kule kijijini tu yule. Lakini zamani tunaandikiana I love you, I miss you. Sasa siku hizi hakuna hiyo biashara, tuko kwenye WhatsApp. Amen. Tuko kwenye SMS mkononi. Tuko kwenye picha za nini? Za selfie. Tuko kwenye video, tunaongea duniani sahihi. Mimi mchana wa leo nimeongea na baba yangu mchana wa leo kumuuliza hali yake anaendeleaje. Kwa hiyo nimeongea naye, yuko mbali na mimi niko mbali. Ananiambia, niko vizuri. Wewe uko wapi? Nikamwambia niko Sumbawanga. Akamwambia, hey, Sumbawanga? Waangalie wasikuchukue. Nikamwambia hawawezi dadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pige basi Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo sikukuu ya upatanisho ni between Yesu na Israeli peke yake. Amen. Walishindwa kupata msamaha pale msalabani walipomtoa, wakaingia kwenye eneo la kutawanyika, lakini sasa katika eneo la kurudi inabidi warudi kwa ajili ya sikukuu ya sita. Na hiyo sikukuu ya sita pia inaambatana na vita. Na vita hivyo vinaitwa vita vya Har-Magedon au vita vya mlima wa Megido. Har-Magedon, Har maana yake mlima kwa Kiyahudi. Megido ni mlima unaitwa Megido. Kwa hiyo kutakuwa na vita vikubwa ambavyo vitaambatanisha mataifa mbalimbali ya dunia. Yatajichanganya mataifa ya China, Korea, Waarabu wote, Urusi, nchi zote za Kiislamu wataambatana na kushikamana pamoja, na nchi za Afrika zingine ambazo ni za Kiislamu zitashikamana pamoja, zitaenda kupigana na Israeli kwenye kanchi kadogo sana kama mkoa wa Rukwa. Ni kama kamkoa, yani hata Rukwa inawezekana ni kubwa. Bwana asifiwe. Sasa fikiria hizo nchi zote na silaha zao na ndege zao na mabomu yao, wanataka kwenda kuangushia kakijiji kamoja. Na jinsi ambavyo watakavyokwenda kushindwa, maandiko yanatuonyesha. Haleluya. Hayo mataifa yalivyo na nguvu ya kiuchumi, ya kifedha, ya kiteknolojia, watakavyoingia kwenye mpango mmoja kwenda kuhakikisha wanamwangamiza Mwisraeli. Nimewaambia watu juzi juzi jinsi ambavyo China itakavyoingia kwenye vita. Hebu twende tusome maandiko machache. Haleluya. Ufunuo wa Yohana. Nenda soma na mimi mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa 12. Mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 13.
Biblia inasema malaika wa sita akapiga baragumu. Kuna malaika saba walioshika zile baragumu. Huyu ni malaika wa sita. Tunaenda sawa sawa, eh? Maana yake amebaki malaika mmoja wa kupiga baragumu. Huyu ni wa sita. Anasema hivi, huyu wa sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita, sauti inamwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wafungue malaika wanne. Hao malaika ni hawa viumbe walioasi na shetani, wamefungwa, wametupwa katika mto mkubwa unaitwa Frati. Huo mto unatoka katika nchi ya Uturuki, unapita nchi ya Syria, unaenda nchi ya Iraq. Naeleweka, eh? Sema amen, amen. Ni mto mkubwa kutoka hapa mpaka kule barabara kuu. Barabara kuu ile ya kwenda Mpanda. Hata pale ni karibu. Ni mto mkubwa. Bwana asifiwe. Mkubwa mno, maji yake ni mengi. Sasa wamefungwa hawa malaika wanne waliotupwa na Lucifer, ni wabaya. Ndio maana wamefungiwa. Biblia inasema hivi, mstari wa 15, na wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Hawa wanakusudiwa wafunguliwe waue theluthi ya wanadamu. Sasa hivi tunakaribia bilioni 9 wanadamu. Tunakaribia kuingia, wengine wanasema tumeshaingia bilioni 9. Ina maana watakapoenda kuua wataua binadamu bilioni 3. Sasa ukisifanya mchezo na bilioni, Tanzania tuko milioni 70, sijui tuko milioni ngapi? Tumeshafika 60. Si ndio? Tuko kwenye 60. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chukua nchi nzima kama ya Tanzania. Hawa jamaa wana nguvu ya kuweza kusababisha nchi nzima ikapoteza watu. Kwenye 9 billion, watu bilioni 9, bilioni 3 hawatakuwepo. Na ndio maana wamefungiwa, wana hasira, ni viumbe vyenye hasira mbaya, yani ni malaika wakaidi mno. Wamewekwa ili waje waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi, mstari wa 16. Hawa malaika hawa wanaenda kushawishi serikali za dunia waende kuwaingia wafalme wa dunia, waanzishe vita. Waanzishe vita. Tusome tu tuendelee. Amen. Na anasema hivi, na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa ni 20,000 mara 10,000, nilisikia hesabu yao. Hawa ni askari milioni 200. Milioni 200 wanaohesabiwa hapa. Hiyo ndiyo niliyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadiriki kifuani kama za moto na kama za samawi na kama za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto wa moshi na kiberiti. Hawa ni wanajeshi wanaoenda kupigana. Theluthi ya wanadamu wakawawa kwa mapigo matatu hayo ya moto huo wa moshi ulio wa kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Na kama nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru kwa hiyo. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda. Wala hawakutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Wewe wanadamu hawa wanaoenda kuingia kwenye mapigo haya, kanisa litakuwa halipo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Hivi vita viko usoni mwa macho yetu. Nilikuwa nawaambia watu jinsi ambavyo hawa askari milioni 200 watatokea wapi.
Hebu twende tuangalie mahali watakapotokea. Sura ya 16. Ufunuo Yohana sura ya 16. Mstari wa 12. Ufunuo Yohana 16 mstari wa 12. Na huyo wa sita ni malaika mwingine huyo wa sita. Huyu hana, yeye hana tarumbeta, yeye anacho kitasa. Huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati. Tunaenda pamoja eh? Yule malaika huyo wa sita wa kitasa anakimimina juu ya mto mkubwa wa Frati. Kule mto mkubwa kuna malaika wanne wamefungiwa, sura ile ya 9. Hapa sura ya 16 ni malaika mwenye kitasa anamimina juu ya mto mkubwa wa Frati. Maji yake yakakauka. Maji ya mto, Biblia inasema yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hapa ni kipindi ambapo kanisa limenyakuliwa. Alafu mto Frati unatamkiwa kukauka. Haleluya. Na huu mto haujawahi kukauka tangu kuumbwa kwa dunia. Haujawahi kutokea ukakosa maji. Lakini hapo naambiwa na yule malaika wa sita akakimimina kile kitasa juu ya mto mkubwa Frati, na ule mto ukakauka, ili kupisha majeshi ya mfalme wa mashariki wa mawio ya jua aweze kupita. Sasa huu mto, kwa taarifa yako, tangu mwaka juzi umekauka. Ninapoongea na wewe hivi. Hello? Tunapozungumza mimi na wewe, pamoja na mafuriko makubwa duniani ya mwaka jana na mwaka huu, kila mahali duniani kumekuwa na mafuriko makubwa. Huu mto mpaka sasa hivi hauna maji. Umekauka, mkubwa hapa mpaka na lami ile pale. Hauna tone la maji, watu wanapita katika nchi kavu hivi. Na kwenye huo mto wamegundua kuna lipango likubwa linalotoa sauti kama sauti ya viumbe. Ina maana kwamba hawa malaika bado hawajafunguliwa, wako ndani ya huo mto hawajafunguliwa, lakini mto umekwisha kukauka ili kusababisha askari wa jeshi kutoka nchi ya China na Korea waende kuungana na Urusi, kama alivyosema Daniel sura ya 11, waungane na Urusi na mfalme wa kaskazini. Mfalme wa mashariki ni mfalme ni China, aende aungane na mfalme wa kaskazini, na mfalme wa kaskazini aungane na mfalme wa kusini ambaye ni kwenye nchi za kusini ambazo zinaambatana na nchi za Kiarabu na nchi za Afrika, ili kufanya vita na Israeli. Na kwenye vyombo vya habari tunaona China imeita wapiganaji wa Hamasi na Fatah na vyama vya kigaidi vya Kiarabu, wameitwa waende wakae China Beijing kufanya muungano, kuweka tofauti zao pembeni, wafanye muungano na kuwatangazia Waisraeli wagawanye nchi ya Israeli na Yerusalemu wapewe wa Palestina kuwa makao makuu. Na Mwisraeli ameshamjibu Mchina, umeingia mahali pasipo kuhusu. Sasa taifa la China sio taifa dogo leo, sio dogo hata kidogo, ni taifa mojawapo hodari na kubwa mno, na wameandikwa kama mfalme wa mashariki. Na mto umeshakauka. Miaka miwili iliyopita wakati wa vita vya Ukraine vimeanza, Urusi na China wameweka umoja, mpaka umoja wa kijeshi na umoja wa kifedha. Wakatengeneza fedha yao wakaita BRICS, wakatengeneza jeshi moja na wakaingiza wa Korea. Mkorea yule bwana yule mfupi Kim Jong Un hajawahi kutoka Korea Kaskazini hata siku moja, lakini alienda Urusi. Na Mrusi alienda kwa Kim yule kijana na akatembea na yule tena bila uoga wowote. Wameshaingiza jeshi kwa limoja. Wako tayari kutengeneza jeshi moja linaitwa la jeshi la Gogu na Magogu, litakalokuja kupigana na Israeli soon. Siyajui kama ni mwaka huu au mwaka kesho, lakini hatutafika 2030.
Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu maji ya mto yameshakauka. Kumbuka hapa ni dalili za mwisho kabisa. Sura ya 13 nimeivuka, ni sura ya mpinga Kristo kuja kuwawekea watu chapa katika vipaji vya uso wao. 666. Huku nimesoma ni sura ya 16. Malaika wa sita akakimimina kitasa juu ya mto Frati, maji yake yakakauka. Tangu Adam maji yale hayajawahi kukauka. Wangapi wanajua kwamba mto umekauka? Hamjui? Kwa kweli mmelala. Hamfahamu dunia inaendaje? Inabidi muamke sasa kanisa. Sema amen, amen. Haleluya. Kipindi hichi kitakuwa ni kigumu sana, maana Urusi, China, Korea pamoja na Iran wanashikamana sasa hivi kwa pamoja na Ramaphosa wa Afrika ya Kusini. Rais Ramaphosa kapeleka mpaka jeshi Urusi, na Urusi wamepeleka mpaka majeshi Afrika ya Kusini kutengeneza umoja, mfalme wa Kusini. South Africa. Wote hawa sasa hivi wamemgeuka mzungu na Mwisraeli. South Africa wamesimama kidete kumpeleka Mwisraeli mahakamani. Wamemshitaki Mwisraeli kwa makosa ya genocide, ya mauaji ya kimbari. Na wameshatangaziwa na serikali ya dunia kwamba viongozi wa Israeli wasisafiri popote juu ya nchi yoyote, watakamatwa na watafungwa jela. Japo Netanyahu ameshaondoka, yuko Marekani. Kule Marekani wako pamoja na Mwisraeli, maana Mwamerika na Mwisraeli ni kitu kimoja. Hello? Na ndio maana Urusi, China watainuka kwanza wafanye vita na bara la Ulaya na bara la Amerika. Vita hivyo viko mlangoni kwenye macho. Kwa sababu silaha zote za Ulaya na Marekani zimeshapelekwa Ukraine kwa ajili ya kumpiga Urusi. Na Urusi ametangaza, nikiona vita vya silaha za wazungu wa Ulaya na Amerika, nitajua sipigwi na Ukraine, napigwa na bara la Ulaya. Nami nitapiga nyuklia hizo nchi. Na Urusi ana silaha za mabomu ya nyuklia 5556. Na akiliachilia moja tu hivi kwa nchi kama ya Uingereza, Uingereza haitakuwepo. Na aliwaambia Waingereza, sintawapiga bomu la juu, nitalipiga bomu la baharini. Bomu la baharini maana yake nyuklia itanyanyua maji yote yaliyoko ndani ya bahari na itasukuma kwenye nchi kavu. Hakuna jengo litasimama. Yaani watu watajikuta wameogelea ndani ya nyumba zao, wakajikuta wako nchi nyingine. Na Marekani juzi, Urusi mwezi mmoja na nusu, wamepeleka manuari ya chini ya bahari, wamepeleka kwenye visiwa vya Cuba manuari yenye silaha za nyuklia ziko chini ya bahari, na wakazipeleka pembeni na Amerika kilomita 100 kama hapa na hapo wapi hapa Tunduma. Hapa hata Tunduma mbali. Kwenye nchi ya Cuba liko limanuari pale lina mabomu ya nyuklia, liko tayari kusukumwa. Waamerika wametetemeka namna hii. Hello? Sasa tayari tunanusa habari hizo, ziko kwenye macho yetu, na watu hawataki hata kukubali. Na watu wanadharau. Wanasema jamani, tubuni, badilikeni, Yesu yuko karibu. Watu hawataki kusikia hiyo. Na waliookoka wamesahau haya mambo. Ndio maana Biblia inasema siku ya kuja kwake mwanadamu mfano wake ni sawa na bibi harusi wanawali 10. Watano wenye hekima na watano wapumbavu. Kanisa litakuwa na wapumbavu na wenye hekima. Wenye hekima watachukua taa zao na mafuta, Holy Spirit. Hello? Watakuwa na Roho Mtakatifu. Wengine wasiokuwa na Roho wataondokaje? Maana Roho ndio anatakiwa wapeleke, na hawana Roho Mtakatifu. Na hao wenye hekima wataenda, wataingia kwenye harusi. Biblia inasema wale wasiokuwa na mafuta wakatoka wanaotafuta mafuta, bwana harusi akaja. Wamechelewa. Mlango ukafungwa. Nikiangalia hiyo hesabu naiogopa. Sijui kama nyinyi mmeshagundua hiyo hesabu. 5 kwa 5 ni hesabu ya Mungu. Nusu kwa nusu. Hata hapa sijui kama tutakwenda wangapi hapa. Mwangalie mwenzako, mwangalie nusu, mwambie nusu ya hapa tukoje.
Muulize jirani yako, wewe unaenda unabaki? Ukibaki utabaki na hawa jamaa hawa. Hawa wanaofunguliwa kwenye mto Frati hawa. Utabaki nao hawa. Ukisoma sura ya 8, sura ya 9 hiyo mstari wa kwanza, utaona hawa jamaa walivyo wengine hapo juu. Maana anasema hapa, nikaona nyota nyingine imetupwa juu ya nchi. Nyota manake sio hii unayoiona hapo. Nyota manake ni aina nyingine ya malaika walioasi. Nao wakaamriwa kufungua kuzimu. Kuzimu ikatoka moshi. Moshi ni mafundisho au ni aina ya maneno yanayokwenda kupewa kwenye masikio ya watu na kukubali kwa haraka. Na humo ndani ya huo moshi wakatoka nzige wabaya, wanauma nyuma na mbele. Na hao nzige ni aina gani ya mapepo? Ni mapepo wanaotoka kwenye hayo huko kuzimu, wenye sura kama nzige, watakao wauma duniani binadamu, na watu watatafuta mauti hawatapata. Na hiyo sura ya 9 nimekufungulia ni malaika wa sita anaambiwa piga baragumu, fungua na hao malaika wengine wanne waliofungiwa mto Frati. Na kule kwenye sura ya 16 nimekuonyesha mto Frati umemiminiwa nayo kitasa, maji yamekauka ili kupisha majeshi. Sasa kama ni mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu maji hakuna, ina maana tumekaa katika eneo ambalo tuko kwenye danger time. Tuko kwenye danger time. Hata msipocheka, mko kwenye danger time. Mimi niko raha, naenda unyakuo, niko. Wewe bado utakoroma kwenye usingizi, shauri yako. Parapanda ikilia, Biblia inasema kesheni basi, maana mjui siku wala, si ndio vinavyosema? Kesha maana yake usikose kujua mambo. Kukesha usikose kujua mambo yanayohusu kurudi kwa Yesu. Changamkia fahamu wako kujifunza, kujieleza na kuwasikiliza wahubiri. Mwakasege amehubiri kila siku kwamba Yesu yuko karibu, watu wasikilizi. Wanaenda tu kule, nimetoka kwenye mkutano, muulize amejifunza, ajue kitu gani amejifunza. Hata hapa mtaondoka hapa, wengine hata hamuelewi. Hamuelewi kabisa, hamuelewi chochote. Bado utaendelea kupiga mambo yako ya dunia hivyo hivyo tu. Wewe Mungu anasema na mimina hicho kitasa, maji ya mto Frati yakauke, ili kupisha majeshi ya mawio ya jua. Nami nikasikia hesabu ya hao majeshi 20,000 mara 10,000, nikasikia hesabu yao. Na huo mto Frati umekauka, hauna maji, mkavu. Bado tunasubiri unabii mwingine. Na hapa tunaendelea, tunaangalia vita vya Israeli. Vimeshaanza mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 10. Vimeanza kwenye sikukuu ya vibanda. Vibanda ni sikukuu ya 7 ya Waisraeli. Hamas wameingia, wameua watu pale Kibbutz. Wamefanya masaka ya hali ya juu sana. Na wakateka nyara watu wengi tu. Wakaenda nao katika nchi yao ya Gaza. Mpaka leo maiti zingine hazijapatikana, hawajajulikana wako wapi mateka. Na Israeli akasema tutatafuta mateka wetu hata kama ni mfupa umebaki. Nyumba kwa nyumba. Sasa hivi wamemaliza karibia nyumba zote Gaza. Sasa hivi hakuna mtu ana nyumba, kila mmoja anakimbia. Na bado wameanzia Lebanoni, wanaanza kurusha mabomu. Kila siku wanarusha mabomu Israel. Israel imewaonya Lebanoni, lakini hawaelewi kwamba ni unabii unakuja. Ole wa nchi ya Lebanoni, nayo inaenda kufutwa juu ya nchi. Sio Lebanoni, Syria itafutwa juu ya nchi. Sio Syria, Iran itafutwa. Halo? Nina maandiko nitawapa kwenye hii wiki kabla sijamaliza. Hizi nchi zitateketezwa zote. Zitageuzwa udongo chini kwenda juu. Ndio maana wale malaika lazima waingie vitani kupigana na Israeli. Wanataka kuhakikisha kwamba Muisraeli mwenye ahadi ya sikukuu ya upatanisho, mwenye ahadi sikukuu, kuna sikukuu inaitwa upatanisho. Yesu atakuja duniani awe mfalme wa wafalme, atakwenda kukaa na Wayahudi wenzake kwa miaka 1000. Na wanajua kabisa akija Masia Ufalme wa giza umeharibika kwa sababu mpinga Kristo ataangamizwa, nabii wa uongo ataangamizwa, na ibilisi mwenyewe atakamatwa na kutupwa kwenye gereza kwa miaka 1000. Sasa unafikiri shetani anafurahi akijua kwamba wakati umekaribia? Kwa hiyo anatumia mataifa yasiyomtaka Mungu. China yasiyomtaka Yesu. Tumia mataifa ya Korea yasiyotaka Biblia. Ukikutwa na Biblia unafungwa au unawawa. Urusi huko wasiomtaka Yesu. Iran wasiomtaka Yesu. Haya mataifa yote ni mataifa ya mpinga Kristo. Ukiitwa Mkristo unanyimwa haki hata za kwenda mtoto wako shule. Ukiitwa Mkristo huwezi kwenda kutibiwa kwenye hospitali za serikali. Kwenye hizo nchi Mkristo yuko kwenye dhiki na kwenye tabu na kwenye mapito magumu. Na wengi katika hizo nchi wamewawa kwa makali ya upanga. Wakristo wamechinjwa wengi. Tumeona vifo vya Wakristo wakichinjwa hadharani. Tumeona makanisa yakichomwa moto na watu wakiwa ndani. Na hizo sauti za hao Wakristo waliochinjwa ziko chini ya madhabahu zinasema, hata lini utaacha kulipa kisasi? Siku zimekaribia wapendwa, mnaoniangalia hapa. Majira yamefika, fanya haraka. Kama hujaolewa, olewa, olewa. Kimbia, tafuta mchumba haraka, hata mahari uolewe, maana mtajuta wengine wanasema, mbona anakuja na sijaolewa. Olewa haraka wakati basi. Maana wengine wanaanza kujuta, sasa Yesu anakuja hata sijaolewa. Utaolewa tu sasa hivi, changamka Mungu. Acha ile kuringaringa sana, unachagua mpaka upate mzungu kama Abshalom, utampatia wapi? Utampatia wapi huyo mtu? Kuna watu nishakutana nao wanasema, mtumishi niombee, Mungu anisaidie nipate mume safi. Lakini mtumishi, mimi namwomba Mungu, nimempa Mungu nadhiri yangu. Mimi namtaka mzungu mrefu yuko hivi. Nikasema, utampata wapi huku? Utampata wapi huku? Wewe acha kuchagua sana. Angalia kanisani mwanakwaya anaimba pambio na amejazwa Roho Mtakatifu, mwambie huyu Roho wa Mungu ameniambia ni wewe wewe. Hii biashara nyingine hii achane nayo. Ili mradi amejazwa Holy Spirit, huyo huyo. Haleluya. Siku zimekaribia nyewe wapendwa. Sisi ambao tunahubiri Injili kama mimi silali usingizi. Sina furaha ya kutulia, moyo wangu nagonga kila siku. Maana nitasimama mbele zake, nitasema hesabu nimefanya nini? Nitapata heshima gani nikienda nikiwaambia unajua baba askofu ameninyima kuhubiri. Na mimi niunyime uone, nitatoka hapo. Nifukuze kwenye kanisa. Ninaenda hapo barabarani hapo. Tubuni. Sina speaker, nitahubiri. Hamna matangazo, nitahubiri. Sitaki kuhubiri kwa kutumwa na mtu tena. Nahubiri kama mwenda wazimu. Muda umeisha. Jamani, mkiingia uwanja wa mpira kuangalia Simba na Yanga akicheza, lazima ulipe hela. Mnaangalia mpira kwa hela yako, unashangilia, lakini ikifika zile dakika ngapi za mwisho, milango inafanya nini? Hata wasiokuwa na hela wafanye nini? Mimi niko kwenye kipindi cha wasio na hela kuingia. Ni ile kipindi cha lala, hata goli la dakika ya mwisho nilione. Sasa utaniambia nitasubaa, ninaingia na mimi kwenye injili kwa nguvu zangu zote. Sisi wengine ndugu zangu tumezaliwa na wazazi wenye hela, lakini tumezikimbia hela zao. Tumeacha urithi wa mali. Usinione hapa nakula ugali na viazi. Nimeacha mali kwa baba yangu. Mimi nina ardhi ya eka 300 ambayo wewe huwezi kuipata hata hapa kwa urahisi. Lakini nimenyang'anywa kwa ajili ya injili. Niko napiga kwa mguu huku, saa nyingine naendesha gari hata mafuta hayana. Naihubiri injili, nasema hiyo hiyo. Alikuja shangazi wangu nyumbani. Shangazi yangu ni tajiri sana. Dada ya baba yangu. Yeye na mume wake ndio wana monopoly biashara ya fedha. Neno fedha, hii silver ya kutengenezea vitu vya kuvaa mkononi. Kuna dhahabu na fedha. Wao ndio wana monopoly dunia nzima. Wao ndio wanatoa leseni ya kuuza kwenye soko la dunia. Walikuja na ndege yao mpaka Arusha. Wamefika nyumbani kwangu, shangazi analia, umeondoka wapi? Kwenye maisha yale umeacha, umekuja hii maisha gani haya?
Wakaniambia mwache Yesu. Shangazi ananiambia yuko na mume wake hapa anaitwa Rob. Wananiandikia cheki ya zaidi ya dola milioni 1. Achana na huyo Yesu, rudi nyumbani. Niliangalia ile cheki, nikamwangalia Yesu, nikaipasua hiyo cheki mbele yao. Mpaka dakika hii miaka 10 na hatujaongea salamu hata jambo wala nini. Na nilimwambia usitafute sura yangu tena forever, na mume wako toka, na wana mabodyguard na walinzi. Get out of here. Usipige makofi wakati wewe kwenye chips na mayai unaondoka. Hii ni commitment ya mauti na uzima. Hii ni uamuzi wa kufa au kuishi. Wewe unachukuliwa tu na mlevi kule unamwacha Yesu dakika hii tu. Hii commitment nimefanya mimi sio mdogo. Baba yangu sikuzungumza naye mpaka yani nimekuja kuzungumza naye miaka zaidi ya 10 na atuongee na baba yangu jambo wala salamu. Usifanye mchezo haya mambo. Na niangalia hii injili niitumikie vipi? Kwa gharama gani? Nitatoa hata mali zangu, nitatoa maisha yangu, nitahakikisha nitaenda mahali popote, hata kama nitalala kwenye gunia nitalala, lakini nimpate mwenye dhambi mmoja atakayemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sijafanya kitu kidogo. Mimi niliondoka nyumbani kwa baba yangu nikarudi Afrika. Nikabeba familia yangu nikamwambia twende. Tulikuja tukaingia kwenye nyumba pasipo kitanda. Tukaanza maisha. Leo tuna kwetu. Baba anakuja ananiambia nani amekusaidia? Nikamwambia huyo hapo juu. Akiangalia juu anakuta hakuna mtu mwingine, ni Mungu aliyoko hapo juu. Sema amen, amen. Geuka jirani yako mwambie usiogope maisha. Bado Yesu yuko katika kazi. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Inatakiwa tufikie mahali mugundue mko wapi. Usipojua hilo utadharau hata imani, utadharau hata kanisa, utadharau hata saa za ibada. Mchungaji, wanaweza wengine wakadharau ibada. Wapo Wakristo wengine wanaona mimi nimechoka kwenda kanisani. Choka ukakaa nyumbani. Uje tukuachie hii dunia. Utaijua hii dunia ina mwisho wake, na aliyeiumba amesema kuna mwisho. Ndio utajua hasira ya Mungu vitasa vinapomiminwa. Uje kutana na hao jamaa, hao malaika wanne hao. Kuna hao watatu wanaotoka kwenye mto Frati, wanasadikika wako watatu ambao wataingia na kuwapagaa manabii wa uongo. Hiyo roho mnaweza mkawa mjaiona. Manabii wa uongo wameshaanza wengi, wako duniani wengi kuliko kawaida. Halo, haijawahi kutokea katika historia tangu kuumbwa kwa dunia manabii kuwa wengi namna hii, haijawahi tokea. Hata nyinyi wachungaji mashahidi. Yaani kila anayeinuka, hata mwanamke saizi anajiita prophetess. Na akishaitwa nabii tu anaachana na mume wake. Hawezi kukaa na ndoa zao. Hiyo hali hamna, hiyo hamna. Mimi kwanza kwa elimu yangu ya Kiyahudi na wakosa manabii leo. Hello? Bwana asifiwe. Na wakuta ni wabashiri. Ukiwakuta kitu anachotabiri kilishafanyika na Yesu. Mimi Yesu alishafanya. Ukiniambia naona neema ya Mungu mbele yako, naambia ndugu yangu umechelewa. Miaka 2000 iliyopita neema ilishafanya nini? Nimeona manabii. Siku moja nabii mmoja ananiambia Bwana amesema na mimi. Tena alikuwa sio nabii mdogo. Kwenye nchi ya Kongo, alikuwa ni mama mmoja ana watu maelfu. Katoka kwa mlimani kasikia kuna Mwisraeli amekuja, ameshuka mlimani huko. Kanisikiliza, baadaye kaniita. Ana watu kama ninyi hapa ni wafuasi wake wa ibada moja tu ambao wanakaa kwenye maombi ya siku moja. Anambia Mungu amesema na mimi, mke uliye naye si wa kwako. Nikamwambia mke ni yupi? Akasema mimi ndio iko mke wako. Nikamwambia hivi, kwanza shape ya wewe kuwa mke wangu hauna. Nilifanya makusudi kumkashifu. Huna hata sura ya kuolewa na mimi. Kwa hiyo Mungu aliyekuambia akakudanganya. Maana mke wangu mimi ana sura hii, na ndio sura niliyoipenda. Na tuna miaka karibia 40 pamoja. Tuna watoto na wajukuu. Wewe utaniambia wewe ndio.
Wako wanadanganya. Mwambie mwenzako kadanganywe tu. Hizi ni siku za mwisho. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen. Biblia inasema ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Ukimhubiri Yesu umeongea, wewe ni nabii wa kweli. Lakini ukihubiri naona gauni lako ndani umevaa nguo gani? Yaani huyo sio nabii, huyo ni mganga. Wapo, msiniangalie vibaya, wapo. Nikwambie nguo uliovaa ya ndani ndio nabii. Hata mganga kule kijijini anaweza hiyo. Mungu anapoongea na mtu anaongea habari za Kristo. Sema amen, amen. Kila neno linalozungumzwa la Kristo ndio roho ya unabii. Kama hakuna neno la Kristo hapo, kimbia. Haleluya. Roho chafu zimeshashushwa duniani. Roho za udanganyifu ni nyingi. Watakuja na ngozi ya kondoo wamevaa ndani ni mbwa mwitu. Watakuwa kama wataua lakini wanazipinga nguvu za Mungu. Wataonekana kama Wakristo lakini sio. Mnanisikia nyewe wapendwa wa Bwana? Ukiangalia Dar es Salaam kumechafuka, sijajua kama huko wameshafika. Huku tena? Serious? Kwa heri. Yaani huko Dar es Salaam ndo hakufai. Lakini cha muhimu kwako, jiweke tayari. Sema amen, amen. Hizi ni siku na nyakati ambazo tunaishi ni za hatari kuliko tulivyokuwa zamani tumeamini. Nyakati tunazoziishi, fungua Biblia pamoja na mimi Luka 21. Ule mstari wa 25 unasema hivi. Nataka kwenda kwa haraka. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Narudia tena kusoma. Kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Haleluya. Anasema na katika nchi dhiki ya mataifa. Dhiki ya mataifa. Hii sio dhiki ya Israeli. Dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Hiki ni kipindi cha mpinga Kristo yuko duniani. Hicho ndio kipindi cha wakati wa dhiki zinaanza. Dunia inaingia misukosuko, hata nchi na nyota na mwezi vinakataa kukaa katika hali yake asili. Vyote vinageuka kinyume na mwanadamu. Vinafanya mapinduzi. Bahari, nchi, upepo, matetemeko yatatokea yasiyokuwa ya kawaida. Na Biblia inasema watu watapigwa na hofu. Anasema hapa hofu na kwa kutazamia mambo, watavunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Kipindi hicho kanisa halipo. Haleluya. Dhiki ya Israeli tumesoma kuanzia mstari wa 20. Kipindi chao kimeenda mpaka wakati wa Yerusalemu kuchukuliwa na mataifa, na majira ya mataifa yatakapotimia. Dhiki ya Israeli imeshaisha. Waisraeli kupita kwenye dhiki sasa hivi hakuna. Tunasikilizana wapendwa? Wakiingia vitani hawana maana ya dhiki. Kila Mwisraeli ni mpiganaji. Kila Mwisraeli ni mbeba bunduki. Kwa hiyo wao ni furaha. Kama hujagundua. Wanatafuta kupewa nafasi ya kuingia Gaza. Yaani wanatoka dunia nzima wanawahi kwenda kujiandikisha, na mimi niende kazini. Kwa hiyo sio dhiki kwao. Dhiki ya kwao iliisha baada ya Israeli kuwa taifa. Tunaelewana wapendwa? Kipindi the moment wamekuwa nchi na imeshatangazwa kuwa ni taifa linaitwa Israeli duniani, Mwaka 1948 mwezi wa 5 tarehe 14, baada ya vita vya pili vya dunia, baada ya dhiki yao kuteseka kwa vipindi vya tangu hekalu kubomolewa na mpaka wakati wa Hitler kuwaua Wayahudi walioko kwenye utawanyiko. Saa hii Wayahudi wameshakuwa na nchi. Saa hii Wayahudi wameshakuwa na utajiri, wana pesa, wana mali, wana utaalamu, wana silaha, wanaweza wakapigana na nchi yoyote duniani. Kwa hiyo kipindi chao cha wakati mgumu kimepita. Na Yerusalemu imeshatoka kwenye mikono ya wamataifa mwaka wa 67, vita vya siku 6 kati ya Israeli ilipopigana na Waarabu baada ya kuanza vita na Misri mwaka wa 67, na mimi nimeshazaliwa. Mikononi mwa Waarabu wakaondolewa Yerusalemu Waarabu. Wayahudi wakapeperusha bendera yao. Kuanzia hapo Yerusalemu iko kwenye mikono ya Wayahudi. Hata kule West Bank, pamoja na kwamba Palestina ni wengi kule, lakini anayetawala kule ni Mwisraeli. Sema amen, amen. Sahi Israeli wakipigana vita hawako kwenye dhiki. No, hawako kwenye dhiki. Wako kwenye mazoezi ya mpinga Kristo. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo dunia itaingia kwenye hii mtafaruku wa tabia nchi. Mzunguko wa dunia unaenda kuwa katika mabadiliko makubwa. Mwezi na jua na nyota na vitu vinavyoonekana baharini na nchi kavu, mambo yatakayopata ulimwengu kwenye kipindi hicho, dhiki ya mataifa. Biblia inazungumza hapa, alafu kisha Biblia inasema hapa, ndipo nguvu za mbinguni zitakapotikisika. Haleluya. Sema amen, amen. Hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu. Anakuja Yesu sasa, watamuona. Wakati wa unyakuo hatutamuona. Anakuja kama pup pup, kama mwivi. Sema amen, amen. Hapa kila jicho litamwona anashuka mlima wa Mzeituni, pale alipopaa, alipokanyaga siku ile. Na malaika wakaambia wale wanafunzi wa Yesu, vile mnamuona naenda ndivyo siku hiyo mtamuona anarudi hivyo hivyo. Sema amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo sitamani wewe kama Mkristo ubakie ukutane na haya mahangaiko. Sitamani. Na nawaambia ukweli, huu mwaka wenyewe wa 24 huu 2024 kumaliza bado tutakuwa tuna kazi kubwa sana. Japo mambo yatakwenda mpaka 2030. Kwa hofu yangu mpaka 2030 kutakuwa na mtikisiko mkubwa sana wa dunia. Uchumi wa dunia lazima uporomoke kwa asilimia kubwa sana. Sasa hivi vita vikiinuka tu dakika chache kwa Waarabu hapa, visima vya mafuta vitaharibiwa vyote. Tutakuta hatuna uwezo wa kupata petroli na diesel za kuendesha magari wala kupeleka trekta shambani. Ni kitu gani kitatokea tuweze kupata chakula? Na haya yatatokea kabla ya vita kuu vya mwisho. Juzi tu hapo Mwisraeli amebomoa kisima kikubwa cha mafuta cha wa Yemen, kikubwa mno ambacho kinapeleka mafuta nchi nyingi. Kwa hiyo soko la mafuta litaanza kwenda kupanda juu zaidi. Petroli itazidi kupanda juu. Itafika kwanza lita moja tutanunua zaidi ya 30,000. Nani ataweza? Kwa faida gani? Una magari hapo nyumbani unayaacha. Tunaanza mazoezi ya kutembea kwa miguu. Baskeli itapata bei. Mimi nimeshaanza kununua baskeli. Nimeshaanza mazoezi. Kabla ya unyakuo tutanusa harufu fulani. Watu wa Mungu mnanisikia watu wa Mungu? Haleluya. Itakuwa ngumu, na injili hii pia nayo itakuwa ngumu kuipata. Nani atakuja kusikiliza injili kwenye njaa? Mhubiri mwenyewe naye ana njaa. Maisha ni magumu. Sadaka tutazitafuta za kutoa hazipo. Haya mambo mimi nimeyaona zaidi ya mara tatu kwenye maono yangu. Zaidi ya mara tatu. Hata kuamka leo asubuhi nimeona ule ugumu utakaotokea. Unawaangalia watoto hivi unalia. Unalia. Nimeona hiyo hata leo asubuhi. Na namuomba Mungu Yesu aje haraka. Biblia inasema kama zile siku hazikufupizwa asingaliokoka hata mmoja. Ombeni, anasema ombeni msije mkaingia kwenye hiyo dhiki. Haleluya. Itakuwa heri wafu wafao katika Bwana tangu. Hilo andiko ndio mtalijua siku hiyo.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Ndio utajua afadhali aliyewahi kutangulia kuliko sisi tuliobaki hapa duniani. Na nimekuambia fanya mazoezi, lala usingizi vizuri, kwa sababu asubuhi utamka. Siku ukisikia unakwenda kufa usiogope. Jua tu ninalala na nitaamka. Amen. Kama mtu anaingia usiku analala anaamka, usiogope. Kama uko katika Kristo, kifo usikiogope. Sema amen, amen. Lakini nikwambia kifo kisichokuwa cha Mungu kikatae. Amen. Amen. Sema amen, amen. Kipinge kabisa, uishi, tunza watoto. Kama bado kuna neema neema, wakuekue, wakutane na hiyo shida, wao wenyewe wana afya zao, shauri yao. Kama wadogo wadogo, muombe Mungu. Haleluya. Maana hiyo dhiki itakayotokea mataifa, dhiki ya mataifa inaingia, kabla haijaingia kutapita joto fulani. Na mimi sitazami hili joto likukute ukihangaika na dunia. Na hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija katika mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Haleluya. Haleluya. Sema amen, amen. Twende hapa chini tena tusome kitu kingine zaidi. Mpigie Yesu basi makofi mazuri. Anasema basi mambo haya yanaanzapo kutokea, maana yake moshi tunaanza kuona, dalili tunaanza kuziona. Changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu kwa kuwa ukombozi wenu ukaribu. Tunaelewana kanisa, eh? Mkishaanza kuona hizi dalili dalili, changamkeni, maana yake hamsheni hisia zenu kumpenda Mungu. Amen. Ziamsheni hisia zenu kuomba. Maana hakuna jinsi nyingine ya kupona kwenye kipindi hichi bila maombi. Hamna. Hutoboi bila maombi. Nitakusomea hilo andiko hapa kwa haraka. Huponi kwa, yani hufiki popote. Hali ikigeuka tu sasa hivi hapa kimaisha, kiuchumi. Wewe angalia tu mwanamke akiachwa na mwanamume sasa hivi anapitia shida kiasi gani? Na ameachiwa watoto hapa. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Sisi tunaokutana na watu tunaowaombea, anakuambia ameniachia watoto, ameenda oa mwingine. Unafikiri huyo mwanamke anasikia vibaya kiwango gani? Sasa hiyo ni ndogo sana, hiyo ni ndogo sana hiyo. Hii dunia inapokwenda uasi utakuwa mkubwa. Ukisoma huko juu watu watasalitiana. Mtu atamsaliti wa nyumbani kwake. Ikifika hapo ndugu yangu, ule upendo wa wengi umepoa. Undugu haupo. Mzazi atamsaliti mwanae, mtoto atamsaliti baba yake. Na tunaenda hapo sasa hivi, tuko kwenye hayo. Anasema muonapo haya yanaanza kutokea, yani mpo katika eneo la kukaribia kuyaona dhiki inayokuja karibia, kabla haijatokea changamkeni. Sema amen, amen. Mkaviinue vichwa vyenu, inueni fahamu zenu, akili zenu, mtambue ya kwamba ukombozi wenu umekaribia. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo neno. Yesu akatoa mfano mwingine, mstari wa 29, anasema akawaambia mfano. Sikiliza huo mfano. Tazameni mtini na miti mingine yote, iangalieni taifa la Israeli. Kwa lugha nyingine, wakati taifa hilo linachipua, anasema mstari wa 30, linakuwa nchi, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Mkiona nchi ya Israeli iliyokuwa katika utawanyiko miaka 2000 karibia, imetawanyika kwa miaka 1900. Israeli tangu mwaka wa 70 hawana taifa, wametawanywa dunia nzima. Mkiwaona wamerudi wakawa taifa, mkaona mtini umechipua. Paulo alisema ule mti umekatwa ukaangukia kwa mataifa, mkaja nyie wa mataifa mkapandikizwa kwenye ile shina. Mkiona tena ule mti umechipua, ninyi wa mataifa hamtakuwepo, maana yake mtanyakuliwa. Sema amen, amen. Sasa wameshakuwa, mti umeshachipua, mti umeshafika mahali pa kuzaa matunda, una miaka 76 sahihi, miaka 76 karibia. Haleluya. Kabla hawajafikisha miaka 80, anasema hapa kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yametimia. Miaka yao 80 haitaingia bila Yesu kurudi. Muwe macho. Nimeongea hii kwa muda mrefu bado watu hawanielewi. Nawaambia tena, Kabla Israeli haijafika miaka 80, haya mambo lazima myaone. Na tukio la parapanda, watu wengi hawaamini kwamba Yesu anarudi karibu. Wanasema bado sana. Wanaonisikia wengine kwenye mitandao wanasema bado sana. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Na maarifa yameongezeka kwa kiwango sio cha kawaida. Nimeonyesha watumishi nilionao jana kwamba China wameshatengeneza robot za wasichana wa kuolewa. Ni warembo kuliko wanadamu. Anavaa kanguo kake, anatembea na pochi barabarani na ana simu yake ya kuongea. Unamnunua milioni 4, unaoa, unaachana na hao wanaokunyanyasa nyanyasa. Watu wanakimbilia hao sahihi. Na ni wazuri kuliko kawaida. Anajua kupika, anajua kuendesha gari, anajua kwenda sokoni, anajua kila kitu na anaongea. Na Biblia inasema yule mnyama atakwenda kupulizia pumzi ya yule sanamu na ile sanamu itanena. Tayari wapo duniani. Na watu wasipokuja kuisujudia hiyo sanamu ya huyo mnyama, yani watu watakwenda kuitaka hiyo sanamu kwa nguvu na kuiabudu. Waamerika wameshatengeneza. Sasa hivi wa China wameshatengeneza kwa wingi, wako mjini sasa hivi. Halo. Jamani, mpo hapa duniani eh? Mtayaona haya mambo kwa haraka. Mmekaa huku sana, hamtaki kujifunza vilivyoko huko nje kwa wazungu. Huko dunia imeshaenda, haipo. Waulize wachungaji wanaosafiri. Ulaya hakuna kanisa tena lile mnalosema mnaabudu huku, mnakaa hivi. Ulaya hamna. Makanisa yamekuwa misikiti. Ukristo hamna. Ukihubiri barabarani, ukishika spika, unakamatwa na polisi, unapelekwa jela. Na ndio nchi zilizopaka bendera zao zina misalaba. Bendera zina misalaba. Ndio waliotuletea wamishonari wakafungua makanisa huku. Leo hawapo. Aliye wa kwanza amekuwa wa mwisho. Aliye wa mwisho amekuwa wa kwanza. Leo sisi tuna ibada, wao hawana. Na inakuja sheria italetwa tu haraka ya dini moja duniani very soon. Imecheleweshwa hiyo sheria, imecheleweshwa na vita vya mwaka jana vya Gaza. Ilikuwa ianze very soon. Wameshatengeneza makutanio ya dini zote na kuanzisha dini moja duniani. Na ilikuwa inafunguliwa mwaka jana mwezi wa 11. Uislamu na Ukristo kuwa dini moja tayari imeshapitishwa. Sasa sheria ya dunia itasema hivi, dini zingine zote ni wahalifu wa sheria, wafunge au waabudu dini hiyo moja. Na wewe jifanye mlokole unakataa, serikali hii itakwambia unakiuka sheria. Ilikuwa ianze mwaka jana mwezi wa 11. Halo. Na wameshajenga pale Sinai kwenye milima ya Waarabu, wameshajenga majengo. Pale pale wameshajenga majengo tayari ya makao makuu ya dini moja duniani na serikali moja duniani. Tunaenda karibuni, mpinga Kristo ashike nchi dunia. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, leo hamna raha leo. Leo naongea kwa namna ya tofauti leo. Leo sio kama jana. Si ndio eh? Jana ilikuwa ni kabashi. Leo hauna cha kabashi leo. Leo ni kutafakari unaenda au unabaki. Hello? Geuke jirani yako mwambie tafakari. Unaenda au unabaki? Wanaoenda waseme amen. Mbona mmeitikia na mpaka mmenishtua hivi? Hebu nisikie tena, wanaoenda kama wanaenda waseme amen. Woo! Hiyo ni raha kabisa. Sema amen. Biblia inasema akawaambia mfano, tazameni mtini na miti mingine, ishapo kuchipua maona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Nanyi kadhalika mwonapo mambo haya yanaanza, yanaanza. Jamani, yameanza. Sio kwamba hayajaanza. Muonapo mambo haya yanaanza, fununu fununu, kelele kelele, vitu vingine vinatokea, changamkeni. Wacha ukorofi. Wacha ujuaji. Wacha ujuaji wa kusema mimi najua sana. Rudi kwenye magoti.
Rudi, maana Mungu hupinga wenye viburi. Rudi kwa sababu Mungu anawapa wanyenyekevu rehema. Sema amen, amen. Anasema nanyi kadhalika muonapo mambo haya yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu, anakuja mwanaume. Amin nawaambieni kizazi hiki hakitapita hata yote yametimia. Kizazi tangu nchi imekuwa Israeli hakitapita. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni, mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Jihadharini na mambo matatu: ulevi, ulafi na masumbufu ya maisha haya. Mambo matatu: ulevi, ulafi, masumbufu. Mambo haya ni mabaya sana, yanawashika kila watu duniani leo. Namba moja, ulafi ni mali. Mali zisije au mali zisikudanganye. Leo dunia watu wanatoa sacrifices za watoto wao wapate mali. Labda hujui tu. Labda hujui tu. Watu wanatoa sana sacrifices za watu. Wanataka utajiri. Aendeshe gari nzuri, ajenge gorofa mjini, aonekane tajiri katikati ya mji. Ulafi ni mali unayotaka zaidi ya kiwango chako. Kitakachoongezeka juu hapo ukakiabudu kimekuwa Mungu kwako. Na ikishakuwa Mungu kwako, Mungu anakuacha. Mungu anakuacha. Maana Mungu hawezi kuchanganywa na miungu mingine ndani ya mtu mmoja. Tunaelewana sawa? Sema amen, amen. Kuwa na mali sio tatizo, lakini mali isishike moyo. Kuwa na mali sawa kabisa, tajirika, lakini moyo wako umche Mungu kuliko vitu. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Kufanikiwa ni sababu ya mojawapo Yesu kuja. Lakini angalia usipate kuinuka zaidi ya Mungu. Ukaanza kusema mimi ndio na pesa kanisani, mchungaji hawezi niambia kitu. Kwanza mchungaji asipokuja kwenye harusi ya mtoto wangu, atajua mimi ni nani. Ndugu yangu, mimi nikikugundua, nishawahi kupata mzee wa kanisa. Ananipa pesa nzuri kweli, alikuwa ananipa mimi pesa, mara nyingine analeta kanisani, ananiletea nyumbani. Mtumishi wa Mungu, pesa 500,000, 600,000, milioni. Akija yani ni milioni 500,000, 600,000 kila siku. Sasa mtu namna hiyo unampenda? Kwa nini unataka kumpenda? Hata magoti ukipiga unamwombea mtu anayetoa bwana. Yule asiyetoa, utamkumbuka baadaye. Yule anayetoa anakumbukwaga. Labda wewe hujui tu. Shauri yako, acha kutoa kama utakumbukwa. Hii ni dunia. Siku moja yule baba akanijia akaniambia, sasa utanipa nafasi ya uzee wa kanisa. Mimi ndio mzee wa kanisa. Sasa mimi kukupa uzee wa kanisa na Mungu hajaongea na mimi, nitakupaje? Nikamwambia mzee, haufai kuwa mzee wa kanisa. Akaniambia kama mimi sifai kuwa mzee wa kanisa utanirudishia hela zangu zote. Zote. Wachungaji mtadaiwa na watu. Mimi mwenyewe nilichoka. Nikamwambia nenda kaandike gharama zako zote ulizonipa. Kabla hajaandika, lori lake moja likaanguka, likaua na watu. Akaniambia umeniombea laana. Nikamwambia a, kaandike. Alipoendelea kuandika chochote kabla hajaniletea, alikuwa na mgodi wa madini ukaangukia watu. Yule mzee alianza kuona mapigo mpaka akafilisika, akavaa malapa. Mpaka akavaa malapa. Mwisho amekuja kufa, tatizo la operation ya tezi dume. Wala tezi dume yenyewe ilikuwa hata sio kubwa. Ni kwanza ngoja nikaangalie tu. Ile kwenda kuangalia ndo akaondoka. Ulafi. Kula ushibe, lakini usile zaidi ikakuumiza. Pata mafanikio yatakayokusaidia wewe na watoto wako, ukaendelea kumcha Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Dakika zangu zimeisha. Ya pili, anasema Yesu kuhusu ulevi na ulafi. Ulevi ni madaraka, cheo. Usilewe na cheo ukataka cheo sana, na ukishapata unataka kunyanyasa wengine. Watu wakuabudu wewe ni fulani, ubebewe na Biblia na upanguze vitambaa vya viatu. Acha hiyo. Nyenyekea, atakayekuwa mkubwa kwenu ashuke, nawe mdogo na mtumwa wa wengine. Hicho ndicho nafasi ambacho cha mwenye cheo ndani ya kanisa, awe mnyenyekevu, akae na watu, asalimiane na watu. Mimi ukinisalimia na kusalimia, lakini kuna wengine wewe huwezi kumsalimia. Wewe ni nani? Unaanza kunyanyua upako wa mhubiri ukachukua upako wa mhubiri. Unalindwa, analindwa, analindwa, alindwa. Yesu hakulindwa, hata kahaba alimgusa. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nyenyekea wewe. Cheo chenyewe tu, mjumbe wa nyumba kumi unaleta pua sana. Mjumbe wa nyumba kumi, ungekuwa mbunge, si ungetunyanyasa hata hapa. Yaani ukipata cheo, tumikia watu kwa unyenyekevu. Viburi na majivuno hacha. Haleluya. Ukatumike vizuri, Mungu akupe cheo, lakini ushuke, kuwa mnyenyekevu. Watu wanaharibikaga wakipata cheo. Haleluya. Mimi ningekuwa nataka niheshimiwe na niabudiwe, nisingekuja hapa mimi. Na ngozi yangu ya Kiyahudi mtanipata wapi? Sasa wananiambia, yani tungekuwa ni wewe. Ha. Naambia sasa hiyo mimi sina, mimi niko ni mdogo na mtumwa wa watu. Haleluya. Waulize hata wanaonihudumia. Wakiweka ugali hapa na upige tena vizuri sana. Wewe mpaka Myahudi anakula ugali unafikiri mchezo nini? Siwezi kukwambia chakula kibaya milele, hata kama ni kibaya siwezi kukwambia. Namshukuru Mungu alafu nakwambia chakula ni kitamu sana. Haleluya. Haleluya. Ya pili, ya tatu. Wewe hapo sasa hivi moyo unasema afadhali mimi sio tajiri, afadhali mimi sina cheo. Ya tatu inasema masumbufu ya maisha. Njaa. Mtoto atakula nini? Maisha hayo nayo ni mabaya kuliko kawaida. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Unaamka asubuhi saa 11, unarudi saa 3, saa 2 usiku, umechoka. Huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, huwezi kwenda kwenye ibada za katikati ya wiki, huwezi fanya fellowship na wenzako. Uko busy unahangaikia maisha tu, upate hela, upate hela. Masumbufu ya maisha. Kanisa hili tu wenyewe, wenyeji wa kanisa hili wengine hawapo hapa sasa hivi, wako kwenye masumbufu. Na huu mkutano umeletwa huko kwao, wakiulizwa ulimpokea mgeni? Nilimwona Jumapili tu alipokuja, lakini sikuja tena. Ni nini? Maisha. Na atajitetea kwamba mimi sina pesa, acha nitafute. Na siku hizi Biblia watu wanasema bila pesa bwana hawezi kwenda mahali. Sawa, tafuta, lakini ikifika wakati wa Mungu mpe Mungu nafasi yake. Saa ya ibada mpe Mungu ibada. Wewe ni mwanakwaya, njoo kwenye kwaya. Funga duka lako, njoo. Usifikiri wateja wanakuja saa ya ibada. Ukifungua tu duka hivi, umetoka kwenye ibada, Mungu analeta watu. Mungu analeta tena zaidi. Anawaleta watu zaidi. Lakini jaribu kufungua duka na saa wengine wanakwenda kuabudu, wewe unasema hapana, mimi siwezi kuacha kanisa, siwezi kuacha kazi yangu, niende kakae nisikilize wahubiri. Kwanza wahubiri wa siku hizi wanataka sadaka. Kaa hapo. Kaa hapo. Utashangaa unapopitiwa na upepo. Mtaji unapokatika, biashara inavyoharibika, ndio utakuwa wa kwanza kuja hapa. Mtumishi niombee. Kwa nini upigike ushuke chini? Na wakati unatakiwa tu umpe Mungu nafasi yake. Sema amen, amen. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Mungu ukipata, mheshimu Mungu ukiwa huna, mheshimu Mungu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Anasema ndivyo utakapo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Mungu anataka umtumikie na atakuongezea pesa, atakuongezea mtaji. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie mheshimu Mungu kwenye njaa, mheshimu Mungu kwenye utajiri, na mheshimu Mungu kwenye cheo.
Haleluya. Sema amen. Yesu anasema hiyo. Lakini ili ushinde hiyo hali, malizia mstari hapo. 35. Kwa hiyo ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Haya mambo matatu. Anasema kesheni basi ninyi kila wakati mkiomba. Amen. Ili mpate kuokoka katika haya yote atakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kesheni ninyi kila wakati na kuomba. Anasema Yesu, kesheni na kuomba. Kesha maana yake mshike Biblia hivi, someni, muje kwenye kujifunza, msikilize habari. Kristo anakuja lini? Amen. Muangalie taarifa za habari, dunia inaendaje. Alafu ya mwisho, omba. Nakwambia bila maombi hautoboi. Tunaelewana watu wa Mungu? Maana kuna mambo mengine yanaweza kukupata kama hujaomba yatakupata, lakini ukiomba yataepushwa. Biblia inasema ombeni msije mkaingia wapi? Ni maombi peke yake yatakupitisha mahali pa jaribu lako litapita pembeni. Uchumi kuanguka utapita pembeni. Watu kukufanyia uhila watapita pembeni, hawatakuweza. Maana kuna maombi umeomba na Mungu amemuondoa adui mlangoni mwako. Usipoweza hapo, mtaingia majaribuni, mtaingia kwenye shida, na dhiki ya mataifa itawakuta duniani. Inamisha kichwa chako, tafakari haya maneno, funga macho. Ni saa ya kumuuliza Mungu, hivi ninatakiwa nifanyeje? Ukijiuliza maswali, mto Frati umekauka na haya majeshi ya mapepo wabaya milioni 200 kabla hawajawachiwa, kabla hawajatokea duniani, itakuwaje? Tafakari, jiulize maswali. Muda unaoko duniani ulionao, ghafla parapanda ikalia, utaenda au utabaki? Ukiwa umeinamisha kichwa, zungumza na Mungu moyoni mwako. Kuna mahali pa kutengeneza, kuna mahali pa kumwambia Mungu, naomba rehema. Kuna wakati ulirudi nyuma ukaiacha imani. Kuna wakati uliona maisha dunia hii kwamba ni muhimu kuliko ibada. Kuna wakati mwingine watu wanakuambia pesa kwanza, lakini Yesu anasema ufalme wa Mungu kwanza, alafu hayo mengine mtaongezewa. Ukiwa umeinamisha kichwa na ukiwa unatafakari, muombe Mungu rehema, muombe Mungu msamaha. Labda wewe unaona umesimama, lakini Biblia inasema na ujiangalie kama umesimama, usije ukaanguka. Ukiwa umeinamisha kichwa, kuna watu wanaweza kawa wanakuvuta nyuma kwenye dhambi, wanakuvuta ukamwacha Yesu. Kuna mahali unapata ofa na unaona huu ni muujiza kwangu, lakini unaenda kukutoa kwenye imani. Jiulize swali, muda akitokea hata leo itakuwaje? Kwenye maswali hayo, ukiona kuna mahali pa kutengeneza na Mungu, ukiona kuna mahali ninahitaji Mungu anitie nguvu, Mungu anisaidie, imani yangu inuke tena, imani yangu irudi tena. Ukijijua kuna mahali umeteleza na mara kwa mara unapita kwenye majaribu na unajikuta njia ya imani pia unaiona ni ngumu na uwezo kuendelea. Roho ya kukata tamaa na kuvunjika moyo, kama bado unaiona inakufuata, nataka niombe na wewe. Utasimama pale ulipo, uje hapa mbele, niende kuomba kwa ajili yako. Ukiona nguvu ya imani inakosekana na vita vyako ni vikubwa, njoo hapa mbele twende tuombe. Kuna watu wanakusababisha unatamani kurudi nyuma, wanakuvuta katika dunia.
Njoo simama hapa mbele, nitaenda kuomba na wewe. Unasikia kukata tamaa kwa ajili ya imani. Haukati tamaa kwa sababu ya maisha, unakata tamaa kwa ajili ya imani. Sema, Bwana Yesu, naomba rehema zako, naomba na neema yako, nisije nikasaulika, nikakosa mbingu. Nisaidie Yesu, niamshe moyo wangu tena, unipe na nguvu za kushinda. Mimi mwenyewe sitaweza, naomba msaada wako. Nipe nguvu mpya, ifufue kazi yako ndani yangu, niuishe tena, niondoe katika njia za kuanguka, katika mawazo, katika matendo, katika tabia. Nibadilishe Yesu, nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie, aniongoze, aniingize katika imani iliyo thabiti katika nyakati hizi. Naamini Yesu, upendo wako ni mkubwa kwangu, hautafurahi nikipotea. Nisaidie sasa, mimi na nyumba yangu. Nisaidie Yesu, nipe nguvu mpya kwa damu yako Yesu, nisafishe kwa makosa niliyokosea, nitakase kabisa, niondolee makwazo na vishawishi mbele yangu na majaribu mbele yangu. Niondolee maadui walionisimamia mbele yangu, wanaonizunguka usiku na mchana, wakitamani maisha yangu ya kuingia katika dhambi tena. Ninakataa, sintakuacha Yesu, sintakukaa na wewe. Nitakutamka, nitakusema, nitakunena, nitakuhubiri wewe kwa watu wote. Watajua ya kwamba wewe u ndani yangu na mimi ni ndani yako. Asante Yesu. Tulia kimya niende kuomba. Thank you Jesus. Thank you Father. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mzigo uliowalemea watu hawa kwa habari ya dunia na maisha na mapito na ugumu wa aina yoyote unaowakosesha watu hawa imani, unaowakosesha watu hawa njia ya haki, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kila aliyeshikilia maisha ya mtu huyu, kila anayesababisha yapita kwenye magumu, na mwapisha kwa jina la Yesu, achie watu hawa, achie watu hawa. Yakiwa ni majira wanayopitia ni magumu, natamka majira mapya yaanze tena kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni hali yoyote ya magumu ya uchumi, kwa jina la Yesu Kristo ninayapisha majira ya uchumi mgumu yaachie maisha ya watu hawa. Umasikini unaowatesa watu hawa usiwakae tena watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni watu wabaya, ikiwa ni watu katika familia, ikiwa ni ndugu au jamaa au kwenye ndoa, kwa jina la Yesu Kristo pasiwepo na mtu wa namna hiyo atakayegeuza maisha ya watu hawa kurudi dhambini tena. Kwa jina la Yesu Kristo na iachilia neema ya Kristo juu yao, na achilia upako ndani ya maisha ya watu hawa, na achilia utukufu wa Mungu, na achilia ulinzi wa Mungu juu ya maisha ya watu hawa, na achilia neema kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawa juu yao, neema ya Mungu ikae juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu itembee na wao, wayashinde majaribu yao, washinde vishawishi vyao, Washinde mapito yao, washinde maadui zao, washinde lugha zote mbaya kwa jina la Yesu. Katika majira haya ya hatari, asipotee hata mmoja katika watu hawa, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme Bwana Yesu. Sema kwa pamoja, asante Yesu, neema yako kwangu iongezeke katika nyakati hizi.